Ninawasilisha kwenu kwa ufupi kabisa juu ya mradi wa HEET, yani mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi Tanzania, kwa maana ya kazi zinazotekelezwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hali ya utekelezaji ilipofikiwa hadi sasa. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa HEET kama ilivyokwishasemwa ni mradi ambao unadhaminiwa kwa Benki ya Dunia kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo kuu la mradi ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, ikiwemo kuhuisha mitaala ya taasisi za elimu ya juu ili ziendane na mahitaji ya soko la ajira. Lakini pia mradi unaimarisha mifumo ya usimamizi wa elimu ya juu nchini. Kwa hivyo, kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatekeleza mradi kwa kutazama ile sehemu ya kwanza ya lengo ambalo ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia na vile vile kuimarisha mitaala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivi, ndugu mgeni rasmi, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulitengewa dola za Kimarekani milioni 47.5 ambayo ni sawasawa na kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 110. Na kiasi hiki cha fedha kinapaswa kutumika katika kipindi cha miaka mitano, yani kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Julai mwaka 2026. Katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mradi unatekelezwa katika mawanda ya fani za uhandisi na teknolojia, tehama, mipango miji, uhandisi mazingira na teknolojia, kilimo na uvuvi, biashara na masuala ya utalii. Ndugu mgeni rasmi, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mradi umekuwa na malengo 7 ambayo yanaunga katika lengo kuu, ambako eneo la kwanza tunalenga kuboresha mazingira ya kujifunzia. Kwa hivi hapa tunaboresha miundombinu kwa maana ya majengo na kununua vifaa vya kuweka katika hayo majengo ili kusaidia utoaji wa elimu na utengenezaji wa maarifa chuoni. Na katika eneo hili tunapanua majengo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani kampasi hii ya Mwalimu Julius Nyerere. Tunajenga majengo mapya kule college yetu ya ICT iliyopo Kijitonyama. Tunaboresha pia maabara na madarasa katika college yetu ya masuala ya uvuvi kule Kunduchi. Lakini pia, ndugu mgeni rasmi, tunapanua miundombinu ya taasisi yetu ya sayansi za bahari Zanzibar. Ndugu mgeni rasmi, pia tunaanzisha campus mpya katika mikoa ya Lindi na Kagera, tukilenga kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kuaccess elimu ya chuo kikuu. Eneo la pili, tunafanya mapitio ya mitaala ili iweze kuendana na soko la ajira, lakini pia tunajengea uwezo chuo katika masuala yanayohusu utafiti na ubunifu, yani applied research and innovations. Vile vile tunalenga kuimarisha mahusiano na wadau wetu kwa ujumla, wakiwemo wale wa sekta binafsi, ili kuongeza ushiriki wao kwa kutoa mawazo na pia katika kuendesha shughuli zetu hapa chuo kikuu. Na vile vile tunaimarisha miundombinu ya TEHAMA ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni katika kuendesha shughuli zetu. Vile vile tuna kazi ambazo zinalenga kuongezea mapato ya ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwajengea uwezo wanataaluma na wafanyakazi wetu ili waweze kuendesha shughuli zao vizuri kwa kuwapa mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na haya yote yanafanyika tukiwa pia na eneo maalum kwa ajili ya masuala ya usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za mradi.
Tuliwajuza kwamba mradi huu una malengo makubwa matatu. Kwanza ni kuboresha miundombinu ya kujifunza na kufundisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi kina miaka takriban 63 tangu kuanzisha kwake. Kwa hivyo idadi ya wanafunzi imeongezeka, idadi ya walimu imeongezeka na teknolojia pia imebadilika.
Kwa hivyo mradi huu unajumuisha kujenga majengo ili kuweza kukidhi mahitaji ambayo yameongezeka, lakini kujenga majengo ambayo yanaendana na teknolojia. Kwa hivyo lengo la pili ni kuboresha TEHAMA, miundombinu ya TEHAMA hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ili tuweze kutoa elimu yetu sio tu katika madarasa ambayo yako hapa, lakini pia kwa njia ya mitandao na kuweza kuwafikia Watanzania walio wengi zaidi. Lakini pia sehemu nyingine ambayo tumenufaika ni mafunzo, kuwajengea uwezo wanataaluma wetu. Tayari wanataaluma 23 wameshafaidika na mradi huu, na tumewapeleka mradi huu actually umeweza kuwapeleka katika vyuo vikubwa duniani kokote kule ambako wafanyakazi wetu wamekuwa na sifa, mradi huu unalipia katika nje ya nchi. Kwa hivyo naweza kusema kwa ufupi mradi huu umeshaanza kutunufaisha sasa hivi, na matokeo zaidi kwa vile ni mradi wa miaka 5 na utaisha mwaka 2026. Kwa hiyo matokeo tutazidi kuyapata zaidi pale ambapo mradi utakuwa umekamilika.
Hii miradi ya HEET ni miradi ambayo inatolewa na fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Lakini moja ya jambo muhimu katika miradi hii ni kuboresha mazingira ya ufundishaji yaweze kuendana na teknolojia, lakini pia mapinduzi mbalimbali ya kisayansi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo lengo la miradi hii ni kuhakikisha kuongeza udahili wa watu wengi, kwa maana ya kuongeza vyuo vingi na kampasi mbalimbali, kwa maana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mpango wa kuongeza kampasi mbalimbali katika maeneo mengine, lakini pia kuboresha mazingira ya ufundishaji kuanzia facilities, lakini pia mazingira ya ufundishaji kwa ndugu zetu wasioona, lakini mazingira ya ufundishaji kwa ujumla, lakini pia kuongeza udahili wa watoto wa kike ili waweze kujifunza masomo ya sayansi waendane na mabadiliko ya kiteknolojia.
Lakini unaonaje kuhusiana na programu hii na kuhusiana na moja kwa moja ukihusisha na masuala ya soko?
Moja ya jambo ya msingi ya miradi hii ni pamoja na kuongeza, kwa sababu kuna sekta muhimu ambazo zimelengwa katika miradi hii ya HEET. Kuna sekta za kilimo, sekta za biashara, sekta za mifugo, sekta za mawasiliano kwa maana ya ICT, lakini pia sekta mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake miradi hii inalenga kuboresha sekta hizo zote ili ziweze kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kama tunavyotambua sasa hivi dunia iko kwenye mabadiliko makubwa ya wanaita artificial intelligence. Artificial intelligence inaendana na vitu vingi. Kwa hiyo moja ya facility muhimu za mabadiliko ya artificial intelligence ni vifaa. Kwa maana yake huwezi kuwa na artificial intelligence leo kama hauna vifaa, lakini pia hauna watu wenye uwezo kwa maana ya capacity ambayo wamefundishwa mambo yanayoendana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo miradi hii hasa ni miradi ya miaka 5, kwa maana ilianza 2020 mpaka 2025. Lengo kubwa likiwa kuboresha hayo yote ili yaweze kuendana na teknolojia, lakini na mabadiliko pia ya kiuchumi.
Dira ya chuo na mpango mkakati vinalenga kufanya mageuzi ya kitaasisi yanayoendana na vipaumbele na mahitaji ya taifa ya sasa na hata baadaye. Hivyo, utekelezaji wa mradi wa HEET umejikita katika kuimarisha na kuboresha miundombinu ikiwemo ukarabati mkubwa na ujenzi wa majengo mapya katika kampasi ya Mwalimu Julius Nyerere, yani Mlimani, Kijitonyama na Kunduchi, pamoja na kufunga vifaa vipya kwenye majengo hayo. Ni katika muktadha huu chuo kinajipanua na kuwafikia Watanzania zaidi kwa kuanzisha kampasi mpya katika mikoa ya Lindi na Kagera katika fani za kilimo na biashara. Vilevile mradi unafanya upanuzi wa taasisi ya sayansi za bahari iliyopo eneo la Buyu, Zanzibar. Na aidha, hii ili kuendana na matumizi ya TEHAMA, chuo kimejipanga kuimarisha miundombinu ya TEHAMA ili kuboresha ufundishaji na utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo ulinzi na usalama. Matumizi ya TEHAMA yatapewa msisitizo mkubwa katika ufundishaji na ujifunzaji. Mabibi na mabwana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinathamini sana ushirikishwaji wa wadau katika masuala yake muhimu. Hivyo mkusanyiko huu wa leo una lengo la kufikisha kwenu Taarifa ya uwepo na utekelezaji wa mradi wa HEET hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ili mtumie taarifa hii kutoa maoni na ushauri. Hii ni nafasi kwa wadau katika mkoa wa Dar es Salaam kufahamu juhudi zinazofanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha elimu ya juu nchini Tanzania. Utekelezaji wa kazi hizi za kimkakati umezingatia masuala mtambuka ikiwemo masuala ya jinsi, yani jinsia, fursa sawa kwa wote, utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Chuo kinahakikisha kupitia ofisi ya usimamizi wa mradi, wadau wote wanashirikishwa katika hatua zote za utekelezaji wa mradi wetu.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.